Rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani zimfikie Abi Mustafa, nabii wetu mtukufu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyumba yake na masahaba wake na sisi ambao tumemfuata mtume mpaka siku ya mwisho. Leo ni siku ya Juma, ambaye kwa Waislamu siku ya Juma tunasemaga ni Idi dogo, yaani ni Idi dogo. Na hii ni siku kubwa sana kwa Waislamu kwa sababu ni siku ambaye baba yetu Adam aliumbwa, ni siku ambaye baba yetu Adam aliingizwa peponi, na ni siku ambaye baba yetu Adam aliweza kutolewa peponi, na ni siku ambaye baba yetu Adam alikufa, na ni siku ambaye itasimama kiama, lakini hatujaambiwa ni mwaka gani na ni saa ngapi.
Na ni siku ya ibada
Na ni siku kubwa, ni siku ya ibada chaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
iliyochaguliwa kabisa.
Leo kama mwenyekiti alivyosema, ni siku ya maajabu sana, na ni siku ambayo ina huzuni nyingi na machozi mingi, kwa sababu tunayemzungumzia siku ya leo ambaye sisi tunamuita Isa bin Maryam, Wakristo wanamuita Yesu mwana wa Mungu, wanamuita hivyo. Huyu tulianza na yeye Jumatatu, ambaye alifanywa Mungu Jumatatu. Siku ya pili akateremshwa cheo akawa mwana wa Mungu. Siku ya tatu akateremshwa tena cheo akawa dini. Na leo ni siku ya matanga, kifo. Leo anakufa leo. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, wacha niingie moja kwa moja katika mada. Kwanza, huyu Nabii Isa, mimi namuuliza Mwenyezi Mungu kwa sababu maneno yote yanatoka kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Namuuliza Mwenyezi Mungu, huyu Isa bin Maryam, je, kama wanavyosema mandugu zetu wa kibinadamu ya kwamba alikufa na akafufuka, je, alikufa kweli ama ni maneno tu ya watu? Msomaji,
Nipo mwalimu.
kwanza naomba tuanze na kitabu cha Korani 3 anzia 54.
354 Al-Qur'anul Karim.
Na ningeomba ukuwe na Korani hapo, kuna Korani ya Baruani, na pia naona mandugu zetu wana Korani nyingine hapo ya Hamadia. Sijui kama unaiona ama iko kwa chini kabisa.
Hii hapa, hii ya Wahindi.
Nafikiri atakutolea tu, Kasina si mtu mbaya, atatolea tu tusome.
Anasema Yesu ako kwa chini. Iko hapa tayari.
Iko hapo eh?
Naam.
Asante sana. Hebu soma 3:54.
354 Al-Qur'anul Karim inasema, na Mayahudi walifanya hila na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao, na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa kupindua hila za watu wabaya.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui, na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Aha. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Naomba chukue baruani. Nipe maelezo ya hiyo aya.
Maelezo ya aya ya sura ya 3 54 55 inasema hivi, kwenye kuandika na kusikiliza mafundisho ya Qur'anul Karim, inasema ama hao makafiri wapinzani walipinga, inasema wapinzani walipanga njama za chini kwa chini kupinga wito wa da'wa ya Nabii Isa Mwenyezi Mungu alibatilisha njama yao wasifanikiwe kuyapata wanayokusudia.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Aha. Aha. Ndiyo. Aha. Twende. Kumbe walifanya njama ili kumuua Nabii Isa, lakini Mwenyezi Mungu akafanyaje?
Akazibatilisha njama zao.
Teremka chini, maelezo ya pili.
Taja ewe nabii
Taja wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia ajali yako, yani nitakufisha kifo cha kawaida, kama alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhu.
Aha. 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 Ndiyo. Aha.
Tazama Ibn Kathir, wala inasema wala sitamwezesha mtu yoyote kukuua,
Ndiyo. Wala kumbe Isa kwa mujibu ya Korani inasemekana hatawezekana mtu kufanyaje?
kumuua.
Sasa kuna mwingine hapa, Muhindi moja ameandika kitabu chake, ni Muhindi tu, Muhindi moja ameandika kitabu chake hapa, ile dhehebu wanajiitaka Ahmadiyya. Na katika Uislamu sisi hawa hatuhesabu kama ni Waislamu, kwa sababu kwanza wamekufuru, wamesema Nabii Isa alikufa na akapelekwa kule milima ya Kashmiri kule India akapotelea huko. Kwa hivyo hiyo hatuiamini, lakini hebu tusome inasemaje.
Tena anasema hajapaa mbinguni kabisa.
Tena wanasema Yesu hakupaa mbinguni. Ukiona Korani na pinga na Korani zile tunasoma msikitini, hiyo hatuihesabu. Hawa ni watu ambao wamekufuru na wametoka katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hebu soma kidogo.
Tena tunasema wacha Mungu ni Waisraeli. Inasema kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa,
Hawa hiyo Korani tafsiri ya Ahmadiyya ambao ni kadhehebu kadogo tu kamejiingiza katika Uislamu. Katika tafsiri yao wanasema Nabii Isa amekufa. Hawa
na kusema amepanda mbinguni, na kusema amepanda mbinguni ndio sio kweli hata kidogo.
sio kweli kabisa.
Sasa hiyo inapingana.
Kwa hivyo inapingana na kitabu ambacho tunasoma cha Qur'an tukufu.
Nadhani mwenyekiti atashughulikia isitumike hiyo.
Nafikiri mwenyekiti, nafikiri hiyo inapingana kabisa. Sasa twende katika la pili. Qur'ani ile 157.
Qur'ani inasema alipanda au hakupaa mbinguni 100.
157.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Ndiyo. Twende kazi. Ndiyo. Wakafanyaje?
Na kwa hakika wale waliokhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kuwa kauawa.
Ndiyo. Ndiyo. Twende kazi.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, ijapokuwa wanafuata dhanna tu,
Wamefanyaje? Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anaweka msumari. Unajua roadblock? Ukienda kwa barabara ukute imewekwa roadblock ya mawe tani 10. Nafikiri hapo huwezi ukapita. Sasa hapa Mwenyezi Mungu ameweka roadblock. Amesema kwa hakika hawakumuua. Sasa wewe kama utamuua basi itakuwa wewe umetoka katika njia. Sasa maliza.
na kwa yakini hawakumuua.
Na kwa yakini hawakumuua kabisa. Sasa tunajua kwamba kila nafsi itakufa, lakini kwa wakati wake. Kwa sababu mimi kwa mfano, mimi kama Kariuki siwezi mimi nikafanya dhambi nikafanya dhambi mimi, baba yangu akachukuliwa akapelekwa Kamiti, ama msichana akafanya dhambi mama yake akachukuliwa akapelekwa Kamiti, na yeye msichana ndio amefanya dhambi. Hakuna kubeba dhambi ya mtu mwingine. Qurani inasemaje? 73, 72, 13.
72:13 kabisa.
Inasemaje?
Majini ndio waliokubali,
Majini walikubali kubeba, lakini sisi kama Waislamu hatubebi dhambi ya mtu yeyote.
wala Yesu achukui mtu yote.
Hata ya Yesu. Kwa Yesu nakuja.
Nasi tuliposikia
Mwenyekiti, kikifika dakika 10 uniambie. Kibaki 10,
inasema nasi tuliposikia uongofu tuliamini.
Haya ni majini wanasema.
Basi anayemwamini Mola wake hataogopa kupunjwa wala kutwikwa kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
Ndio. Unaona? Sasa hapa haya ni majini wanasema atakayekuwa na dhambi hataogopa kutwikwa dhambi za mtu mwingine. Je, haya maneno ni kweli kwa sisi wanadamu? Wacha majini 50 aya 53 kwa 38.
53:38.
Inasemaje?
Hata wasipoogopa wanaambiwa hawatajaribu kubeba. Inasema 38 kwamba haichukui nafsi
Ndiyo. Haichukui nafsi
dhambi za nafsi mwingine.
Tunaambiwa ndani ya Qurani haichukui nafsi dhambi ya mtu mwingine. Kwa hivyo kama wewe ni dhambi yako, ulinyang'anya watu, ulidhulumu watu, unabeba dhambi.
Dakika zako 10.
Ndio imebaki. Na kuzia mwisho Qurani 19:33.
19:33 Al-Qur'an Al-Karim inasema hivi: Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa,
Inasemaje? Hapa tunaambiwa, sikiza sasa hiyo statement. Yule ameenda shule anajua present tense, past tense na present continuous tense na future tense. Kama hujaenda shule basi utakuwa kwa class sasa leo. Chunga hizo vitu nimesema. Past tense, present tense, present continuous tense na future. Hebu soma hiyo andiko.
na amani iko juu yangu,
Amani, Yesu anasema kwa Qurani ako na amani. Yaani saa yote yako na amani,
iko juu yangu siku niliyozaliwa
Yesu alizaliwa kwa amani
na siku nitakayokufa
na siku atakayo kufa, that is the future. Atakufa kifo cha amani, si kifo cha kuwekwa kwa msalabani, kifo cha amani.
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Na siku ya kufufuliwa atafufuliwa kwa amani. Kwa hivyo tukuje pale mwalimu aseme hapa Yesu amekufa. Angalia hizo tenses nimekuambia. Kama uko na shule uniambie.
Na ni wakati wa Mtume Muhammad.
Haya. Sasa wacha niingie kwa kitabu chake kidogo. Tunaambiwa kwamba katika kitabu cha Mwanzo 3 kwanza, hata sasa usome 3:16. Adamu alifanya dhambi, na alipofanya dhambi wakiwa na Hawa katika shamba la Edeni, Adamu aliambiwa atakuwa anakula jasho yake, na Hawa akaambiwa, juu na wewe umemsikiza, akaambiwa na wewe juu wewe umefanya dhambi yako, na wewe utakuwa ukizaa kwa uchungu. Kweli kama Yesu alikuja kuondoa dhambi ili watu wasiwe na dhambi, je, wanaume tangu wakati wa Adamu wanafanya kazi kwa jasho ama wanakaa nyumbani chakula iwakute nyumbani?
Kwanza jasho ndio imeongezeka saa hii.
Tena imeongezeka kwanza hapa kwetu Kenya, nakwambia usiseme.
Hata Hustler Fund haisaidii.
Nakwambia hey, mambo hapa si ya kawaida. Alafu ya pili, ikiwa kweli Yesu alikuja kuondoa dhambi, je, dada zetu, mama zetu ambao wametuzaa, je, wanazaa kwa uchungu ama kwa starehe? Sababu hiyo ilikuwa ni dhambi. Dhambi ya Adam kufanya kwa jasho, dhambi ya kina dada zetu kuzaa kwa uchungu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Je, Biblia inakubali mtu abebe dhambi za mtu mwingine?
Hiyo sidhani.
18:20.
Biblia 18:20.
Ezekieli Haraka haraka, dakika zangu ni ndogo.
Mimi nilishafika kitambo. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Roho inafanyaje?
Itendayo dhambi Ndiyo itakayokufa.
Ndiyo itakayofanyaje?
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Ndiyo. Ndiyo.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Ndiyo. Yake. Sawa. Sasa hapa tumeona ya kwamba kila mtu anabeba mzigo wake mwenyewe. Sasa naenda kwa hii mambo ya Yesu kufa. Sasa Yohana 40, Yohana 18, 18:44.
8:44 kitabu ni cha Yohana. Nyinyi.
Leo naenda mapito ingine, sio ile ya kawaida tumezoea. Twende.
Nasema hivi, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi,
na tamaa ya baba yenu na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzifuata, ndizo mpendazo kuzitenda.
ndiyo
Yeye Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Nani huyo? Alikuwaje? Kwanza Biblia inatuambia muuaji ama the killer tangu mwanzo ni Ibilisi. Yesu aliuawa kwa mujibu wenyu. Je, ni Ibilisi alimuua ama ni nani? Kwa sababu kama muuaji Ni Ibilisi, kwa sababu hebu nikupe mfano 23:3 Luka
23:3 kitabu ni cha Luka. Inasema hivi 23:3, tufanye 22:3.
22:3.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti,
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti,
naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Ndiyo.
Wakafurahi wakapatana naye kumpa fedha.
Angalia hapa tunaambiwa kwamba muuaji tangu mwanzo ni Ibilisi, na huyo Ibilisi alimwingia Yuda ili Yesu aiuawe. Na wauliza Yesu, kwa mujibu wenu, kwa sababu naamini alikufa, je, aliuawa na Ibilisi?
Hapo sasa kwa Biblia eh?
Na iwache tu hivyo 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 tu, watatujibu. Sasa tunaendelea mbele. Sasa nauliza hivi, dakika 4 hiyo hata ni ndogo.
Dakika 4.
Nipo mwalimu.
Msomaji, naomba unisomee kitabu cha, nisomee katika 13:6 kitabu Matendo ya Mitume na Wakolosai 4:11.
Naam. 13:6.
Matendo ya Mitume, Wakolosai 4:11.
Matendo ya Mitume 13:6 inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakamwona mtu mmoja.
Ndiyo. Anaitwaje?
Wakamwona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Muyahudi, jina lake
Nani huyo? Mchawi. Anaitwaje? Anaitwaje? Ye, nani?
Bar-Yesu.
Bali Yesu. 11, 4:11 Wakolosai 4:11
Wakolosai 4 inasema mstari wa 11, na Yesu aitwaye Yusto wa pili,
inasemaje? Hawa ni Yesu wangapi? Una Yesu mchawi na Yesu mwingine anaitwa nani?
Yusto
4:15, 4:15 Yohana.
4:15, kitabu ni cha Yohana. Samahani mwalimu wangu,
Unajua mtu aitawe Masihi, aitawe
4:15 nimefika, inasema ni 25.
25, 25. Tunajua iwaja Masihi.
Yule mwanamke akamwambia, twajua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Tito 2:13. Marko 6:3.
6:3 kitabu ni cha Marko inasema huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Inasemaje? Sasa tunataka kujua hivi, hawa Yesu wote nimetaja, kuna Yesu mchawi, kuna Yesu Yusto, kuna Yesu Mungu, kuna Yesu Masihi, kuna Yesu Kristo. Aliyesulubiwa ni yupi?
Ni yupi?
Ni Yesu Mungu? Ni Yesu
Tumesahau yule aliyechinjwa jamaa. Kuna mwingine alichinjwa.
13:9 Ufunuo.
Kuna mwingine hakusulubiwa.
Na kuna Yesu mwingine ambaye Haya ndio hiyo, soma.
Dakika 2.
Ngapi?
13:9 Ufunuo.
13:9 inasema huyo hakupanda msalabani, alipigwa kisu cha shingo. Mtu akiwa na sikio na asikie.
Ndiyo.
Inasema mtu akichukia mkate ni 13:6 ama 9.
Angalia 6.
6 inasema 13:6 akaifunua kinywa chake mbele yake. Sio mwalimu wangu.
Wacha tutakuja katika raundi ya pili. Tutaitoa hiyo. Kwa hivyo wewe usije ukawa na shaka. Marko 16:12.
16:12 kitabu ni cha Marko.
Marko hiyo dakika 2.
Inasema hivi Marko 16:12. Samahani mwalimu wangu, nishafika hapo kwenye Marko 16 mstari wake ni wa 12. Biblia ile inasema hivi 16:12, baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao ana sura nyingine.
Ndiyo. Yesu ametokea watu wawili akiwa na sura ingine. Kumbe Yesu alikuwa na tabia ya kugeuka geuka sura.
Nishapata andiko mwalimu.
Haya, soma.
13:8 inasema, na watu wote watokao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi wa dunia.
Soma. Nani? Kumbe
Alikuwa ashakatwa kichwa kitabu.
Swali inakuja hivi, Huyu aliyechinjwa, Yesu aliyechinjwa tangu dunia iumbwe. Kumbe huyu alichinjwa zamani hata dunia.
Na mwingine anakuja kusulubiwa.
Na kuna mwingine kwa miti, na kuna mwingine Mungu, na kuna Yusto, na kuna Yesu mchawi aliyesulubiwa nani?
Na kuna mchawi.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona
Amebakisha sekunde.
wamebakisha masekunde kama 8 hivi.
Umeshatoa sadaka.
Ustadhi huyu ni Ustadh Hassan Kariuki, ametupigia mada dakika 20. Nampatia kipasa sauti mwenyekiti mwenzangu alete mwalimu wa Kikristo. Karibu sana mwenyekiti.
Asante, asante ndugu yetu Hassan kwa ajili ya kutunza muda wako vizuri. Huu ndio umuhimu wa kuwa mwenyekiti kwanza, maana unapopitia katika sherehe wanakiti, ukifika pale mbele unatunza muda wako vizuri, maana yake hautaki kula haramu. Hivyo basi nataka kuweza kumleta mwalimu katika upande wa Kristo ili aweze kutuambia, je, Yesu alisulubishwa au hakusulubishwa? Maanake hiyo ndio maana tuko nao katika siku ya leo. Nikiwakumbusheni kwamba leo hii tunaendelea kufunganya virago, maanake hivyo kesho tutakuwa tuwapigia kwa heri. Lakini mada ya leo ni kwamba je, Yesu alisulubishwa au hakusulubishwa? Mwalimu wangu Kasina, ukiwa tayari, uwanja ni wako.
Ai, nashukuru sana mwenyekiti. Nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo na kutuwezesha kuweza kuwepo viwanjani ili tupate kuwafundisha marafiki zetu wa dini ya Kiislamu. Kwanza ningependa kuweka jambo wazi mwalimu wangu.
Naam.
Baada ya mwalimu wa Kiislamu kugundua kwamba Qur'ani imesadikisha kifo cha Yesu, akakimbia akasema mwenyekiti ataangalia.
Ndio Ndio
Ataangalia nini? Qur'ani iko pale, imesema Yesu amekufa. Sasa wewe ukipinga shauri yako.
Ndio.
Yeye amegundua Qur'ani imekusadikisha, akaanza kutafuta vile ataondoa hiyo Qur'ani. Hiyo uondoi hapo mpaka kiyama.
Labda mwenyekiti ni muhariri.
Labda hivyo. Kwa sababu mwalimu amegundua Qur'ani imesadikisha. Mwalimu wangu 3:56 Qur'ani.
Ndio.
Soma hiyo Qur'ani nzuri wanaoikataa.
Hii nzuri original.
Sana.
3 Na wao ndio walituuzia.
56. Ni hatari sana. Yaani wanauza alafu wanakataa tena.
Wanaikataa. Inasema kuwa
Ndio. Weka hapo angalia vizuri 3:56.
inasema
Na hiyo usiedit, usijifanye hapo. Hiyo ikae hivyo, soma.
kuwa inasema 56.
Soma aya kwanza. 56.
Inasema kumbukeni Allah aliposema,
Waislamu mnaambiwa kumbukeni Allah aliposema, ewe Isa.
ewe Isa, kwa yakini mimi ndiye mwenye kukufisha
Kwa hivyo Allah anasema kwa yakini mimi ndiye mwenye kufanya nini? Alafu
na kukuinua kwangu.
kwa hivyo jambo la kwanza uelewe kwa mantiki, tena kwa lugha ya Kiarabu mwalimu wangu, inazungumzia kwanza ni kufa, inni mutawafika wa rafiuka ilayya.
Ndio wanafiuka ile
Kwanza afe kisha anyanyuliwe. Si kweli mwalimu wangu?
sana
Ukiuliza hao Waislamu wote wako hapa, Yesu yuko wapi? Watakwambia ako wapi?
mbinguni
Kwa hivyo ndio aende mbinguni, kwanza lazima afanye nini?
afe.
Mwalimu alipoona hii imezungumza hivyo, akaona wacha tuseme tubadilishe hii. Sasa sababu nzuri ya hiyo aya ni gani? Mwalimu, nipe raha duniani, soma.
Inasema kuwa Yesu amekufa
Hiyo ni Qur'ani. Kuwa Yesu amekufa,
ni jambo la hakika kabisa.
hiyo ni Qur'ani. Usije ukasema ni gazeti ama kitabu cha Wahindi, ni Qur'ani hiyo. Kuwa Nabii Isa amekufa ni nini mwalimu wangu?
Wahindi Waislamu, lisilo na ni jambo
Hata huyu ni Mkikuyu Muislamu, kwa hivyo ni yao yote. Ni jambo la hakika,
lisilo na kinyume
kwamba ni jambo la hakika kabisa lisilo na nini?
na kinyume.
Ni kitabu gani kimesema?
Qur'ani
Sasa usifunge mwalimu wangu, teremka hapo chini usikie vile alivyojigonga hawa.
ndio
Kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume. Wakaona oh, kumbe Qur'ani imesadikisha kifo cha Yesu. Mwenyekiti tusaidie. Mwenyekiti yuko pale kutunza muda. Soma mwalimu.
Naendelea kusema na kusema
Sasa sikiliza hapo. Na kusema kama vile huyu anasema huyu kusema amepanda mbinguni.
amepanda mbinguni ndiyo si kweli hata kidogo. Mtume sallallahu amesema
Sasa achia hapo mwalimu wangu. Kwa Kwa hivyo hawa ndio wanakuja kugongana katika mada.
Ndio.
Mada iko wazi, kifo cha Yesu msalabani.
Ndio.
Lakini hawa kwa kufilisika, mwalimu wangu, wanaitwa mfilisuna.
Ndio.
Yaani mfilisika ile hujaiona. Kwa kufilisika, oh, mwenyekiti tusaidie. Hakuna mwenyekiti hapa. Tunaenda pole pole mwalimu wangu.
Ndio.
Mwalimu wa Kiislamu akamalizia na 16.
Ndio.
Aya yake ni ya 12 kitabu cha Marko.
10 na hii kali hata mimi.
Kwanza nisomee 22 mwalimu wangu, 72 Qur'ani.
Ndio. Oh.
Soma hiyo kwanza.
Kitabu cha Qur'ani 22
72 niwaonyeshe hawa kitu fulani.
inasema hivi. Aya inasema wako katika hatari kubwa kabisa Waislamu wanapoambiwa Mungu amesema hivi
Piga tadbii. Kina nani? Na Mungu amesema inni mutawafika warafika ilayya. Wanapoambiwa Mungu amesema hivi na mtume amesema hivi, basi Waislamu mnaambia wacheni hayo mlio nayo, mliopata nao wazee wenu kama Kariuki na masharifu wenu ambao wamekaa hapa kina Kasimu na mashehe kina Salim Ngugi wako hapa, acheni hiyo kabisa.
au mtume amesema hivi basi wacheni hayo mlionayo, mliowakuta nayo wazee wenu au masharifu wenu au mashehe wenu au makhalifa.
Kwa nini mwalimu wangu?
Wanapoambiwa haya wakakasirika.
Hiyo ni Qur'ani. Kwa hivyo mwalimu wa Kiislamu amesoma Marko 16 aya 12 ili kuonyesha hawa Waislamu kwamba Yesu hajakufa. Na angalia huyu jamaa hata anakuja kusomesha Biblia mahali wa Kristo wako. Wewe ulisikia wapi? 16:12 Marko, soma hiyo andiko.
Kitabu ni cha Marko. Hii kali hata mimi amenishangaza.
Yaani muflis kabisa mwalimu wangu.
Muflis Inasema jana alienda kutafuta wahai.
Hatari sana.
16
Oh, ni Anwar ametoroka siku ya leo. Oh, unamuona hapa, soma.
Anacheza nini?
Alitangaza mada akaingia mitini, soma.
16:12. Baada ya hayo
Alisoma andiko hili. Baada ya hayo
akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine.
Sasa akasema Yesu kumbe alikuwa na tabia ya kubadilika badilika mwalimu wangu.
Ndio.
Lakini andiko linasema baada ya hayo. Kitu ambacho mwalimu wa Kiislamu hajafundisha watu ni baada ya nini?
Ndio. Hapo sasa.
Hivi ungefundisha baada ya hiyo ungejikuna ama ungeshikwa na kwashokoma corona. Ungeambia watu baada ya hayo, baada ya kitu gani? Aya 9 soma.
Inasema naye alipofufuka.
Sasa hiyo si ungesomea hiyo Waislamu wajue. Alipofufuka huyo ni Yesu. Mtu anafufuka akiwa wapi? Si alikuwa amekufa mwalimu wangu?
Ndio.
Alipofufuka. Kwa hivyo inaposema baada ya hayo ni kwa baada ya nini? Ya kufufuka kwake mwalimu wangu.
Amina.
Ndio anawatokea watu wengine hao.
Naam.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Itoki mpaka kiyama. Ya pili mwalimu wangu wakakusudia, mwenyekiti akasema juzi alikuwa Mungu, akakuja akashusha akakuwa mwana, akateremka sijui mpaka leo ndio anakufa.
Ndio. Ndio.
Yaani sasa ni Mungu yupi anayekufa? 8:28 Qur'ani. Nisoma hiyo mwalimu wangu.
8:24. Hii mpya.
Alafu tukuje kwa past, present na future tense. Eti kama hatujui. Ala? Wewe unadhani tulienda kulala kanisani, bado tunasoma kanisani, soma.
Enyi mlioamini, muitikeni Mwenyezi Mungu na mtume wake anapokuiteni katika yale atakayokupeni uhai mzuri wa dunia na akhera.
Sawa. Ndio.
Fuateni amri zake Mwenyezi Mungu na makatazo yake, na jueni ya kuwa
Alafu kisha Waislamu sikizeni, Waislamu nyote mko hapa sikizeni. Jueni ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala
Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu na moyo wake mara akafa.
na alafu mara wapi amefufuka? Maana Allah amekufa, hakuna andiko amefufuka. Lakini walivyowajanja hao mwalimu wangu wataanza kuongeza hapa, oh, mara huyo mtu akafa.
Ndio.
Ukiona mtu hapo unasimama, sisi tunasilimu tunakuwa Waislamu. Kwa hivyo mara akafa inamrudia Allah. Allah ndiye amekufa. Swali, wapi amefufuka?
Ndio.
Hiyo hakuna.
Wala ipatikani.
Consultation inaendelea polepole hapa. Mbona kijana anaenda vibaya? Hapana, ni maandiko.
Maandiko tu.
Ya tatu mwalimu wangu.
Ndio.
Ya tatu akasema mwalimu wangu kwamba inapozungumzia 19 aya ya 33 kitabu cha Qur'ani.
Naam.
Yeye akasema tumuulize mambo ya past, present na future. Soma hiyo usikie.
Mambo ya nyakati.
Soma.
Inasema
Wa family life soma.
Dakika 5.
Abarikiwa.
wanagawanya nguo zangu mavazi.
Mwalimu inakuwaje?
Raha katika Yesu.
Tunamwandaa kanisani huyu Ali.
Wanagawana nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura.
Alafu naam. Kwa hivyo andiko hili mwalimu wangu, alafu ambalo limenenwa, limetabiriwa na nabii Daudi, wanagawanya nguo zangu na juu ya vazi langu wanalipigia kura. Andiko hili lazima likuwe na pahali ambapo linafiti mwalimu wangu.
Ndio.
Linatimia kwa nani?
Na ndio
27 Mathayo, nipe andiko lake la 35.
inasema walipokwisha kumsulubisha waligawa mavazi yake wakipiga kura ili
Naam. Sawa. Kwa hivyo alikwisha kumsulubisha, si ndio?
ndio
Wakagawa mavazi yake wapige kura ili
litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao na juu ya vazi langu walipiga kura.
Sawa. Walifanya nini? Kwa hivyo andiko linakuja kutimia kwa Bwana Yesu, si mwingine.
Ndi naam,
Yesu ndiye alikuwa msalabani na maandiko yote yanamlenga Bwana Yesu Kristo.
amina.
Mwalimu wangu, Biblia ikasema kwamba alikufa na akazikwa na akafufuka.
Ndio. Ndio, ndio sana,
Simesema hivyo? Tunaanza, je, Yesu kuna mahali amesulubiwa? 19 mwalimu wangu, aya yake ni ya 18, kitabu cha Yohana.
ndio. Inasema hivi kitabu cha Yohana 19 18.
Ndiyo. 18.
Inasema hivi 19:18.
Inasema sawa.
Biblia inasema hivi, na walimsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu na Yesu na Yesu na Yesu katikati.
Sawa. Alafu kisha rudia, rudia, rudia. Wapi? Je, hii habari Qur'ani inasadikisha ukurasa wa 187? Qur'ani nzuri mwalimu wangu. Nzuri kabisa. Yesu amesulubiwa, tena alikuwa msalaba wa katikati. Je, Qur'ani inasadikisha? Soma mwalimu wangu.
Ndio, ina shaka.
Yaani mada ya leo raha sana.
Inasema
Miili
miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile,
Na hiyo ni Qur'an nasema. Na ukija hapo ukataa hiyo si Qur'an. Itakuwa ni inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun.
Qur'an nasema miili ya watu
Waliopigiliwa msalabani siku ile, Yesu, Yesu, Yesu akiwa mmoja wao
Nani? Nani? Funga Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani imesadikisha Yesu alikuwa wapi?
msalabani.
Tunaenda polepole mwalimu wangu. Sasa Yesu akiwa msalabani, kuna mahali amepatikana amekufa 19:33 kitabu cha Yohana.
Inasema kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Inasema hivi lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Ndio. Walipomjia Yesu. Kwa hivyo andiko limepatikana, Yesu amepatikana amefanya nini?
amekufa.
Alipokufa, je, aliwekwa wapi? 41 hapo.
Inasema na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo hajatiwa bado mtu yeyote ndani yake.
Ndio. Sawa.
Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yesu
Humo kaburini. Ndio. Kwa hivyo Yesu awewekwa wapi?
msalabani na kaburini.
Na akazikwa wapi? Kaburini. Sawa.
Ndio.
Kama amezikwa, je, kuna mahali alifufuka?
Naam.
28:5 kitabu cha Matthew.
Mathayo.
Kibaki dakika mbili uniambie ni za kufanya mwito. Mwito maalum.
Inasema hivi, malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi,
Naam. Na Waislamu wanaamini malaika huwa hakosei. Malaika akawaambia wale wanawake msiogope ninyi.
kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Soma.
Hayupo hapa,
Malaika anasema Yesu hayuko hapa.
kwani amefufuka alivyosema,
Kwani kama kwa hiyo Yesu amefufuka kama
alivyosema.
Dakika 1 sekunde 20.
Dakika 1 sekunde 20 mwalimu wangu.
Ndio.
Tunauliza Yesu ama tunauliza maandiko?
Ndio.
Je, Yesu akifa anakuja kukufa tena? Vile Waislamu wanasema eti atakuja siku ya kiyama, Yesu atakuja kufa, yani atolewe roho na malakul maut Israeli akuja amshike Yesu amung'oe roho. Hiyo ni bid'a, na bid'a mwisho wake ni motoni. Hiyo vitu mwache. 6:9 Warumi mwalimu wangu.
Inasema tukijua ya kuwa Kristo,
Kasi mwanaona raha, naona hii ibada kweli iko sawa. Soma mwalimu.
tukijua ya kuwa
Bid'a dhalala mwalimu wangu, soma.
tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu
Maandiko anasema tukijua kwamba Kristo akisha kufufuka katika wafu
hafi tena,
ndio Kwa hivyo Yesu haji kufanya nini?
haji kufa.
Hawa wanakuja kusema atakuja kufa. Je, Yesu Akiwa mbinguni amekufa mwenyewe ajizungumzie. 1:17 kitabu cha Mehewa gani? Ufunuo mwalimu wangu.
Ufunuo wa Yohana.
Yohana unashuka mwalimu wangu, tukimaliza malizia hiyo.
Ndio manake.
Soma mwalimu wangu mwenye kabla hajasimama.
Nami nilipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ndio. Sawa.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa,
Ndio. Hey. Sawa. Ndio. Ndio. Yesu anasema nami nalikuwa nimekufa, na tazama hata na milele.
na tazama ni hai milele milele.
Yesu alikufa na akafufuka na haji kufa tena. Mwenyekiti.
Imetosha, imetosha. Nyongeza ya dakika sekunde 15. Hivyo basi naomba nimkaribishe mwenyekiti mwenza akamlete mwalimu wa Kiislamu aseme, je, amefuatilia au bado kuna mahali kuna taswishi?
Mashaallah. Mashaallah. Ndugu yetu amezungumza kulingana na elimu yake na uwezo alionayo. Mwenyezi Mungu amemjalia hayo kidogo kidogo. Lakini walimu wangu Ustadh Kasim namuona ameporonga sana Qur'ani 3:56 ameporonga sana. Kisha akasema Qur'ani 8:24 Mwenyezi Mungu anaingia kati ya mtu na uhai wake kisha anakufa. Je, huyo anakufa ni Mwenyezi Mungu au ni huyo kiumbe ndiye anakufa?
Aliongeza lakini hakuna hapa.
Asante sana mwenyekiti kwa nafasi hiyo umenipatia, alafu pia waliohudhuria, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale marafiki zetu majirani wa Kristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Wamepunguka, angalia namba yao.
Ni ukweli hawanaelewa. Unajua kuna maneno mengine mtu akizungumza mpaka wewe mwenyewe ukaa hapa chini unashangaa, huyu mtu anakulanga ugali na miwa ama huyu mtu ni haelewi ama ni nini?
Wakielewa wanapunguka.
Kuna vitu zingine ni mtu anaweza ongea pale ukashangaa, mbona mtu anaongea maneno kama ina amevaa suti ya Gikomba. Vitu hizi zitakushangaza sana. Hebu sasa kwanza nianzie na Qur'ani pale aliposema kuwa Mwenyezi Mungu anakufa, mpaka nikamshangaa sana, kwa sababu yeye anaamini Yesu ni Mungu na amemzika Yesu leo, akasema amekufa, tena alikufa pamoja na waizi. Unasikia, amezikwa, kulikuwa na waizi wawili, yeye alikuwa huko katikati. Sasa tunaangalia Qur'ani, niendee Qur'ani sura 28 aya yake ni ya 88. Mwisho kabisa, aya ya mwisho nataka unisomee. Je, Mwenyezi Mungu anakufa? Wewe utajuaje mambo haya? Kama ungekuwa unajua Mwenyezi Mungu afi, unafikiria ungemfanya Yesu Mungu? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Wacha mambo ya kufa, hata kusinzia sinzi, hachoki, hahitaji sabato apumzike, hahitaji ati siku twende, lakini tutamuonyesha.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Asante.
Wala usimuombe pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine.
Wala kweli
Hakuna abuduaye kwa haki ila yeye.
isipokuwa yeye peke yake Mwenyezi Mungu Allah kitafanyeje?
Kila kitu kitakufa isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu.
Isipokuwa yeye. Mwelewesheni ujamani, Mungu afi. Lakini hiyo ni Qur'ani, labda Qur'ani unajua ni ngumu, haelewi Kiarabu, kwa sababu hapa nikisikia akisema bid'a yenyewe anasema bid'a bid'a, yaani anaongea Kiarabu ya Kiluya, anajaribu, lakini shida ya Yesu ila hapana.
Anajaribu lakini lugha ya Yesu hajui.
Unaona lugha ya Yesu kwani ina umuhimu gani? Si unajua mtume wa ulimwengu mzima ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima ongee lugha yake, kwa sababu hii ndio lugha superior, lugha powerful.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akiongea lugha ya Yesu nani atamuelewa? Kwa sababu hata kanisani haitumiki.
Kumbe kule ni kutafuta unga, lakini anajifunza Uislamu.
Wenyewe wanasema ati wanaongea lugha yote, lakini lugha ya Yesu hakuna hata siku moja wanaongea hata siku moja. Sasa kazi rahisi, mimi nakwambia na sikudanganyi, hiyo Qur'ani uliyokuja nayo imeandikwa na Mwindi, si ya Waislamu, ni ya makafiri. Ndio maana walikuwa wanakuunga wewe mkono kwa kusema kuwa Mwenyezi Mungu amemuua Yesu na Yesu hajapaa. Na Qur'ani ambayo sisi tunasema ni Nabii Isa amepandishwa kwa Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kinaweza tetea kifo cha Yesu isipokuwa iwe haijatoka kwa Mwenyezi Mungu. Soma Qur'ani aliyosoma hiyo Ahmadiyya, ambayo kwamba hii Qur'ani nyingine mwandishi ameandika kwa ajili ya kumjibu huyu Mwindi. Huyu Mwindi si Muislamu, ndio maana anasema mwenyekiti asizuie kwa sababu sijui ni Muislamu. Nani alisema? Ngoja nitakuonyesha hapo Waislamu hawaamini kwa kuna mtume ametoka India.
3 3 3 55 54 55.
Hebu nione Waislamu wangapi wanaamini kuna mtu kama India? Hakuna.
Waislamu wangapi wanaamini Isa hajapaa mbinguni? Hakuna. Waislamu wangapi wanaamini Nabii Isa alipaa mbinguni bila kufa?
Wote tunaamini
Inua mikono. Sasa wewe uko wapi? Wewe unakuja kutuletea Qur'ani ambayo imeandikwa na Wahindi ndio udanganya wa Kristo useme ni Qur'ani yetu. Alafu hapo na Qur'ani 356 chini. Ukurasa wa 83 hapo pamewekwa alama nyingi, ameweka alama, unajua hawezi hifadhi.
kuwa Nabii Isa amekufa
Hawezi hifadhi kama sisi, lazima wachokore chokore. Kwa Nabii Isa amekufa
ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume, na kusema amepanda mbinguni
lisilo endelea. Salim, naomba unisaidie na kusema amepanda mbinguni.
ndiyo sio kweli hata kidogo.
Wakristo ngapi wanaamini Yesu hajapanda mbinguni? Si unaona huyo, hiyo Qur'ani inapinga hata Wakristo.
Ndio unaona
Mbona huyo anatumia ili adanganye watu? Hayo mwenyewe anaona imesema kupanda mbinguni uongo. Alafu ni andiko. Ni aya ngapi?
hapa
Hebu songeza kamera hapo, ni aya ngapi?
si ndio nilikuwa naleta ndio ajulikane.
Jamani.
Nilisema afadhali Titus kidogo, lakini huyu
Afadhali Titus kweli, kwa sababu Titus kidogo anajaribu kwenda kisomi. Huyu anajaribu yani kurusha mawe kwa police station, alafu akae chini angalie kama maskari watakuja kumsalimia.
kidogo labda anatafuta umaarufu
Tutamsaidia, usijali. Kama anatafuta umaarufu asitumie Uislamu, atumie vitu vingine. Aanze kuangambia mambo labda huko, aanze ama kwa chache huko itamsaidia.
ama kwa Churchill.
Alafu mambo ya kusema kwamba Waislamu wakiambiwa, anatumia andiko ya kwamba Waislamu waambiwa wanaulize ati wale wengine, tunaambiwa tuulize wao. Sisi Waislamu hatuna time ya kuuliza. Qur'ani sura ya 10 aya 58 aliyoisoma nusu, hebu malizia. Sisi Waislamu tunaambiwa tuwaulize hawa kweli kila kasira. Anapenda kusoma Qur'ani nusu kwa sababu nimejua Titus kidogo ameona hii Qur'ani kumbe si ile, hii Qur'ani.
Si unaona hata sasa hivi ameambia Titus wewe ndio utapanda. Mimi naibika.
Dakika 5.
Titus anasema kumbe hii Qur'ani tofautiana na ile. Titus ni tofauti, usimsikize huyu.
Dakika 5.
Twende.
9 10
Asante Sheikh. 10:94 iseme,
inasema, na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia,
kama unao shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia,
basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako,
waulize wale wasomao vitabu kabla yako. Je, ni kina Kasina na kina Titus ama ni kina nani?
Mayahudi na Manasara wale waliosilimu.
Wewe umesilimu sasa, nikuulizie nini?
Kariuki ndio nafaa kuuliza.
Wewe hufai kuulizwa kitu. Waliosilimu ni kina Sheikh Hassan hapa Kariuki, Salim kule pale, hao ndio wanatuuliza, watuambie ukweli. Wewe unatuficha kama vile jana ulikuwa unaficha siku ya manabii, hukutaja kwamba unaamini kuna nabii mwanamke anaitwa Ellen G. White, haukutaja ametumwa na nani, ameandikwa wapi. Sasa unaficha, tuwezi kukuuliza, tutauliza hawa kwa sababu wana ukweli, watuambie unajua hata kando na Yesu huwa tunakuanga na nabii mwingine, lakini wewe huwezi, unaficha. Sasa tunataka kuonyesha kwamba sisi Waislamu leo ni watetezi wa Bwana Yesu, na hatuwezi kubali mwana wa Mariamu auawe hivi bure kwa ajili ya dhambi ambazo hajazifanya yeye, bali wengine ndio wamefanya. Kitabu ni cha Methali 17:5. Kuna watu wanasherekea hapa hivi kifo cha Yesu, wanasema Yesu amekufa ili wao wapate uzima. Na vizuri sana nimefurahia alivyoenda Mwalimu Kasina, kwa sababu Kasina alijua Mwalimu Hassan alivyotangulia ametoa hoja ambazo yeye hawezi karibia. Aliambiwa shetani amehusika katika kumua Yesu na katika kuingia kwa mwili wa Yuda, shetani ndio anakupa uzima. Hakugusa, alijua shetani kweli hapa Biblia imesema ndio muuaji, na nikiingia huku nitaharibu. Kabidi aende huko kwa Qur'ani, aende huko amani iko juu yangu Yahya, nitakuonyesha Yahya alikufa kifo cha amani, tofauti kabisa na Yesu. Twende iseme,
Inasema amdhihakia maskini
mtu yeyote ambaye anamdharau maskini huwa anamsuta muumba wake,
humsuta muumba wake, naye afurahie msiba
na wale ambao wanafurahia msiba kwa sababu yani kifo Yesu amekufa, nyinyi mnafurahia msiba,
hatakosa adhabu.
hata kosa adhabu. Kwa hivyo kuna adhabu kubwa sana inawangoja, na si kwamba Nabii Isa ameenda amepaa mbinguni bila kufa kwamba hatarudi afe ati ndio kwisha. Hapana, kwanza mimi nakupatia ndiko anakuja kuoa. Kuna mke amewekewa tayari 21:9 Ufunuo wa Yohana. Wewe unampeleka Yesu akufe hata kabla hajaoa bana,
Alafu anamuita Mungu wake atakuja aoe.
hata hajaacha hata mtoto mmoja, alafu unasema anakufa. Anakufa aje na hata hana mtoto? Wewe vipi? Twende kwanza, bibi yake atakuwa vipi?
21.
9 kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana.
Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba Vilivyojaa yale mapigo ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi,
Akafanyeje? Sante. Akisemaje? Ehe. Huyu ni bibi harusi, mwanaume au mwanamke?
mke
Mke, si nyumba, si Yerusalemu mpya, hakuna kitu kama hiyo. Mke wa nani?
wa mwana kondoo.
Kujeni mtuonyeshe Yesu alioa lini akiwa duniani kabla ya kurudi. Lazima arudi aoe.
Kumbe atachangamkia.
Lazima achangamke. Lazima achangamke Bwana Yesu aoe. Na aoe aishi kabisa, alafu baada ya kuishi afe kifo cha amani. Kifo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemwandikia kifo chake kitakuwa vipi? Qur'ani sura ya 3 aya yake 54. Kifo cha Bwana Yesu hakuna Myahudi ataingia kumgonga, wala Mrumi wala mtu yoyote. Yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayemfisha ikifika siku yake. Kifo cha kawaida kabisa, tofauti na Yesu ambao anasema Biblia ati Ibilisi ndio muuaji. Twende.
Dakika moja.
Dakika moja, changamka. 54.
3:54 inasema hivi:
Baruani inasemaje? Ingekuwa mzuri. 55. Sawa, soma.
na Mayahudi walifanya hila na Mwenyezi Mungu kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, wewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui,
Safi. 55. Naam. Safi. Hawatakuwa kabisa hao maadui,
na nitakuleta kwangu
na nitakuleta kwangu
na nitakutakasa na wale waliokufuru,
na nitakutakasa na wale waliokufuru,
hawataweza kukudhuru,
hawataweza kabisa abadan kukudhuru.
na nitaweka wale waliokufuru juu ya wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru.
54 Qur'ani sura 4 aya 158, harakisha.
Dakika zako zimeyoyoma baba.
Imeisha masekunde ziko.
Imeisha, hata umechukua masekunde kama 6 hivi.
Asante basi, nishamaliza, ilikuwa ni andiko la mwisho. Asante.
Kwa hivyo hiyo ni dakika zetu 10 sisi Waislamu. Nafikiri ni wakati wa maswali. Oh, kumbe dakika 10 hapo, sorry. Ni dakika 10 ya walimu wa Kristo. Namkaribisha mwenyekiti mwenzangu. Karibu sana.
Asante sana mwenyekiti Ali kwa ajili ya sehemu hii ambayo imetamatika. Na hivyo basi mada ya leo kwa kweli na raha tele, na nyongeza dakika 3 kusema kwamba kama ameridhika. Haya mwalimu, karibu.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Unajua, kwanza mimi swali langu ni rahisi. Sasa mwalimu wangu upo nataka kuuliza swali rahisi kutokana na kitabu cha Mathayo 16:21.
sana, ndio inasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba
Ndiyo, tangu wakati huo ndiyo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi yake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu
imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka.
na nani? Ndiyo. Ndiyo. Na siku ya tatu ndiyo.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema,
Petro, huyu ni Yesu mwalimu wangu, najenga swali.
naam,
Alisema kwamba imempasa kwenda Yerusalemu, ataingia mikono ya waandishi na wazee, atakamatwa, watamsulubisha, atakufa na hatimaye atafanya nini?
Kufufuka
Atafufuka. Petro akamwambia hapana, hayo hayatafanya nini?
hayatakupata.
Hayatakupata. Sawa mwalimu wangu, ndiyo, maliza.
Naam. Akageuka akamwambia Petro,
Yesu akageuka akamwambia Petro ambaye alikuwa anajaribu kupinga kifo chake.
nenda nyuma yangu Shetani, maana ukikwazo kwangu, kwa maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Kwa nini? Ndiyo. Ehe. Safi. Kwa hivyo mimi nauliza swali. Yesu angekuwa hapa matopeni saa hii, asikie Waislamu anasema wewe hautakufa au haukufa, Yesu atawaambia aje?
Aha.
Rudi nyuma yangu nani? Ndio swali.
Hatari sana.
Haya.
Asante mwalimu kwa kutuza muda, manake ametumia dakika 1 sekunde kama 30 hivi, na ameweza kudonate ama kupeana muda mwingine kwa ajili ya kikao. Karibu mwalimu wa Kiislamu, lete mwalimu wa kujibu.
Muda ni yetu sio Waislamu. Ustadh Qasim, karibu sana. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana mwenyekiti kwa nafasi hii. Mimi nilipokaa pale, kwanza mimi nimefurahia Kwa sababu ule mwalimu aliyekuja wa pili ni kweli kidogo amemshinda elimu ule wa kwanza. Kidogo amejaribu kusema sisi tumeruhusiwa kuongea kwa lugha mpya, akachagua kuongea Kihindi, alafu akasoma Qur'ani ya Kihindi bado. Wasikia? Akaenda kwa Qur'ani iliyoandikwa na Mwindi mwenzake kuwa Nabii Isa amekufa. Qur'ani inanukuliwa na inaitwaje ukurasa, pages, haina aya, haina hadithi. Simtuambieni aya gani hiyo? Ni hadithi gani ya kutusingizia? 16:21, kitabu ni cha Mathayo. Hii andiko si Yesu anaongea, Yesu hakuwepo wala wakati mambo haya yanayoandikwa Yesu hata habari hiyo haikuwa nayo. Rudia ili nikuonyeshe.
Inasema tangu wakati huo
Tangu wakati huo
Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba
soma vizuri bana, Yesu nilianza au alianza?
inasema Yesu alianza kuwaonya wanafunzi yake ya kwamba
Kwa hivyo huyu ni mwandishi ambaye anatudanganya, anatuambia tangu wakati huo Yesu alianza, si Yesu mwenyewe. Je, Yesu unasemaje? Una habari na kifo yako wakati ulikuwa huko wewe mwenyewe? Hapo hapo Luka 24:13 nzuri sana. Alafu sasa niingie katika Qur'ani nimuoneshe kwa nini huyu amechanganyikiwa. Biblia ikisema muuaji ni Ibilisi, anarudi kwa Qur'ani. Ikija ikisema Yesu atakuja kuoa, anarudi kwa Qur'ani. Yaani Biblia ikitaja kitu anarudi kwa Qur'ani, kwa sababu hawezi akatangaza haki, lazima achanganye haki na batil. Ya ahla alkitabi lima talbisuna alhaqa bilbatili wa taktumuna alhaqa wa antum ta'lamun. Twende
24:13
13.
inasema, natazama siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu,
Natazama safi. Kuna watu wawili walikuwa wanatembea wanaenda kijiji mbali na Yerusalemu. Shuka haraka.
kama mwendo wa saa 2.
Safi.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao
Nao watu wawili walikuwa wanaongea wao kwa wao.
habari za mambo hayo yote yaliyotukia.
Twende.
Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe akakaribia
Yesu anakuja, watu wawili wanaongea. Twende.
akaandamana nao.
Akatembea na hao watu wawili,
Macho yao yakafumbwa wasimtambue.
macho yao hawajui kama huyu ni Yesu yuko pamoja nao. Twende.
Akawaambia,
Yesu akawaambia, mnafanya nini? Mnaongea?
ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea?
Asante. Wakasema
Wakasema wamekunja nyuso zao.
walimshangaa. Sasa Yesu anaanza kuuliza, hii story yenu ni story gani? Wakamwangalia, wakakunja uso, wakasemaje?
Akajibu mmoja wao jina lake Kleofa,
Mmoja wake akajibu Kleofa, akasema nini?
akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu,
Kamwambia, wewe je, kwani wewe ndio mgeni Yerusalemu hata
hata haujui yaliyotukia humu siku hizi?
wewe hujui kitu kilitokea siku hizi? Akasemaje?
Akawauliza, mambo gani?
Yesu hajui mambo ambayo yametokea, yeye mwenyewe anauliza mambo gani? Wakasema nini?
Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti,
Mambo ya Yesu wa Nazareti. Yesu anaelezwa mambo yake, anaambia wamekufa, hujui mambo ya Yesu wa Nazareti. Anasemaje?
aliyekuwa mtu nabii.
Anaambia Yesu ambaye ni mtu wa Nazareti alikuwa mtu nabii, vipi wewe una habari? Yesu kumbe anasingiziwa kifo. Anayemsingizia ni nani? 22:2, kitabu ni cha Luka. Vipi Petro ataambiwa rudi nyuma yangu shetani kwa kupinga kifo, wakati aliyekuwa master planner wa kifo ni shetani? Atakuwaje? 22:2.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye
Shetani aitwaye
Dakika moja.
Iskarioti,
Dakika moja.
hapo kuna sungenia mapema
Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Safi. Akafanyeje?
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia katika mikono mwao.
Tosha, tosha. 19:9, kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana. Biblia inasema Yesu ataoa, si Qur'ani.
Yaani atakuwa
Biblia inasema ako na bibi harusi, ako ready, wacha kumfanya abaki bachelor.
kwenda kabika.
Wewe 19:7.
19 ngapi baba? 19:7 inasema,
Wacha kutoroka Biblia unakuruka wa Qur'an. Wacha ukiambiwa Biblia inasema Ibilisi ni muuaji, unakuja kwa Qur'ani Mungu ni muuaji. Hapana. Stick to your Bible. Kwani Biblia haiwezi tegemea? Soma 19:7 Ufunuo wa Yohana, harakisha.
na tufurahi
Tena sio Waislamu tunaomba tusherekee jamaa.
tukashangilie tukampe utukufu wake,
Tukashangilie. Tena mbele Hii ni ya kusherehekea, tunashangilia, tunampa utukufu nani?
Kwa kuwa harusi ya mwana kondoo ya mwana kondoo imekuja,
Kwa kuwa harusi ya nani imefanywa nini? Imekuja
na mkewe
na mke wa Bwana Yesu
amejiweka tayari.
Ukipinga iwe ndo unakuwa rudi nyuma yangu nani?
Shetani.
Wewe unataka Yesu baki bachelor.
Yaani bibi yake tumarashi ametengeneza na nini?
Anataka kumrithi hata kabla hajafa.
Haya, madaka yako yameyoma. Nimkaribishe mwenyekiti wa upande mwingine. Karibu ndugu yangu.
Asante mwenyekiti mwenza kwa ajili ya sehemu hiyo. Na hivyo basi hakika ni kwamba bwana harusi waja kulipokea kanisa lake, anapolipokea, anapolipeleka mbinguni mahali watasherekea milele na milele. Mwalimu wangu Titus, je, elimu hiyo imefika kweli au la? Una dakika 3 ya kusawazisha na kusema kama swali lako limejibiwa.
Asante Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nafurahi nasikia Wakristo wakicheka, maana wanamshangaa huyu.
Wanamshangaa sana.
Sasa hebu nipigie 17:85 Qur'ani.
Wamejua huyu ni muflis.
Ndio.
17 Inasema na wanakuuliza habari ya roho,
85. Ndio. Na wanakuuliza wanakuuliza habari ya roho, sema
sema roho ni jambo linalohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu na Mola wetu.
ndio,
Inasema nanyi hamkupewa katika elimu
ndio, Waislamu hamkupewa katika elimu
ujuzi ila kidogo kabisa,
Kumbe wako na elimu kiasi gani?
Kidogo kabisa, ni elimu ya vitu na roho.
Nayo visivyohusika Sasa hata tumfundishe hiyo elimu kidogo. Je, mwanamke katika Biblia ni nani? 5:25 Efeso, alafu pigie 32.
Ndio maana ni muflis.
Maana swali hajajibu. Yeye amekuja nafikiri ni Ngugi alimwambia wewe enda okoa jahazi.
Oh, Ellen White. Kama hiki dume kesho mada Ellen White na Muhammad nani nabii?
Hatari.
Soma inasema Enyi waume,
5:25. Enyi waume,
wapendeni wake zenu
wapendeni wake zenu alivyo
kama Kristo alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake.
ndiyo Kumbe mwanaume Kristo, kanisa mwanamke.
Mwanamke.
Sawa? Aya 32.
Siri hiyo ni kubwa,
Hiyo siri ni kubwa bwana kasi mwezi elewa.
haiwezi elewa.
Ndiyo.
Ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Na nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya wewe. Hii ni elimu ambayo ni habari kubwa. Biblia usome na kanzu utapotea ndugu yangu. Sasa 12:10 Danieli, Hosea.
12.
Wacha nimfundishe hiyo eneo kidogo, maana ashaelewa Yesu kafa.
12.
Yeye amekuja kumpatia Yesu mke.
12:10.
Hosea.
Tena nimenena na hao manabii,
Tena mimi nimenena nao manabii, ndiyo, na kwa utumishi wa manabii kama ufunuo nini?
nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Ametumia nini?
Mifano.
Basi ni mifano. Wewe vipi? Kwa hivyo nafikiri ameelewa mwalimu.
Naam.
Huyu kwa sababu ameshajua anayepinga kifo cha Yesu unamwambia rudi nyuma yangu nani?
Shetani.
Unaona?
Naam.
Kwa hivyo ili usiwe shetani lazima ukubali Yesu kafanya nini?
Kafa.
Kafa. Kwa sababu kifo cha Yesu kiliamriwa na nani?
Naam.
2:23 kitabu cha Matendo ya Mitume.
2:23.
Matendo ya Mitume.
Wanapoteza watu sana hao.
Muda ndio mtihani.
Kama unanielewa mwalimu?
Ndio.
2:22.
2:23.
Wataelewa tu.
Ndio, Matendo ya Mitume.
Inasema mtu huyo
Mtu huyo Yesu kwa la nani?
alipotolewa shauri la Mungu,
Ati alitolewa kwa shauri la nani?
La Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua.
Maliza. Ndiyo, nyinyi Yesu mkamsulubisha, ndiyo, Alafu kumbe Yesu alifanya nini?
Alikufa.
Alikufa, na ilikuwa shauri la nani?
La Mungu,
Si shetani. Haya.
Imetosha mwalimu, imetosha. Kisha mwalimu wa Kiislamu akalete mwalimu wa upande wake akauliza swali.
Walimu wangu, Sisi Waislamu tukisema Yesu hajakufa tunaambiwa hatuna roho. Lakini wale wanaosema Yesu amekufa wako na roho. Je, tuangalie wako na roho aina gani? Na walio na roho wanakuanga kina nani? Ustadh Salim Ngugi, dakika zako ni 3 ya kuuliza swali. Na usiulize swali ngumu, unaweza kutoroka wakafunga virago.
Naam, dakika 3 ni nzuri sana. Na kabla sijaenda sana, mwalimu amesema Waislamu hatuna nini?
Hatuna roho.
Maanake yeye yuko na roho na Wakristo wenzake. 9:7 Hosea nimsalimie haraka haraka mimi.
Siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Aha. Aha.
Israeli atayajua hayo.
Aha.
Huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho,
Aha. Kama huyu mwalimu Titus na Wakristo wenzake wanasema wana roho.
huyo mtu mwenye roho, huyo mtu mwenye roho ana wazimu, amegorokia.
Aha. Aha. Ah, kumbe ni wazimu tu. Ndio hiyo.
Ndio maana anasema kanisa ni wanawake ati.
Ndio hiyo. Nikogoroka, nikogoroka, tikwenda kwake, nikogoroka.
Ndio ni kugorokia.
Ne Biblia rauga tinie. Unajua wanatusumbua hapa. Oh, sisi tuna roho, kumbe ni wazimu tu inawasumbua. Alafu hawa watu wanataja shetani kila wakati. Kama mmewasikiza wakikaakaa shetani. Kwa nini wanataja shetani? Ni kwa sababu shetani ndio mwalimu wao. 1:20 Timotheo. Mimi sitoi mambo yangu kwa kichwa.
Kitabu
Haraka haraka wewe Timotheo wewe. Maanake wao ndio wanataja mambo ya shetani. Mambo hapa ni kifo. Maanake swali yangu ndogo, wewe mwenyekiti, swali yangu nauliza alafu niendelee na kukamua dakika zangu. Swali yangu ni pale pale Titus alitoa 16:23, kitabu ni cha Mathayo. Yesu anasema imenipasa kwenda Yerusalemu na kuteswa na kuuawa. Sasa nataka andiko moja wapi Yesu aliuawa. Short and clear. Kwa sababu 10:17 Yesu amesema hakuna mtu awezaye kuniondolea roho yangu, maana yake hakuna mtu awezaye kuniua. Na hapa 16 anasema imenipasa kwenda na kuuawa.
kuuawa.
Sasa swali ndogo, wapi andiko Yesu aliuawa?
Aliuawa au
Ili tuone ile ya 17, ile ya 10:17 ni ya uongo. Short and clear. Pale pale alipouliza. Haya 1:20, kwa nini wanatajataja shetani?
alicommit suicide labda. Inasema katika
1:20 Timotheo. Sikiza Paulo anasema, sikiza ni kwa sababu gani Wakristo wakisimama wanataja shetani sana?
hao wamo Himenayo na Iskanda ambao nimempa shetani watu hao awafundishe wasimtukane Mungu.
Katika hao Ili kumbe mwalimu wa Kristo ni nani?
Shetani
Ndio unaona lazima wamtaje. Sio mimi, ni Biblia. Biblia rauga tinie.
wasimtukane Mungu. Yaani wanafundishwa na shetani ndio wasimtukane.
So wanafundishangwa na shetani. Ndio akisimama hapa, oh, walioko nyuma yangu naye ni shetani, kwa sababu anajua mwalimu wake shetani. Najua ukimwaga unga tunamwaga mboga. Mimi sikwangi kubembeleza, ukija ndio hivyo. Sasa swali yangu ndogo tu, maana narudi hapa dakika 5. Hii 16:23 Yesu anasema imempasa kwenda Yerusalemu na siku ya tatu kuuawa. Short and clear. Je, Yesu aliuawa wapi? Andiko Yesu aliuawa. Na ile 10:17 Yesu anasema hakuna anayeniondolea uhai wangu, ni kweli ni uongo? Na swali ni ndogo, je, huyu Mungu anayeuawa na binadamu si huyu ni ule ondeto tu?
Baba imetosha.
Kuna ikhtilafu nadhani.
Mwalimu mwenyekiti alete mwalimu wa Kikristo.
Ndani kibao.
Karibu sana.
Asante. Asante, ameuliza swali katika muda wa ziada wa sekunde karibu 15, lakini ni kwamba swali limeulizwa na nadhani ni muda mwema sana Mwalimu Kasina kwa ajili ya kuweza kuwafundisha ili angalau elimu hii ikaweze kuingia ndani, maana yake ni elimu ya mbingu.
Mayunga. Zuia Mayunga. Kubali Mayunga. Mwenyekiti mwambie mwenyekiti.
Muda ni wako.
Asante, asante sana mwenyekiti.
Alafu kidogo mwalimu wangu, nasikia kuna kitabu inaitwa Mayunga,
Wewe hii
na hapa tunafaa kusoma vitabu viwili, Biblia na Qur'ani, lakini hii Mayunga ndio sielewi ni kitabu aina gani.
Wanaongeza kama mada imekuwa ngumu waseme ni ngumu.
Kwa hivyo mwenyekiti, hiyo Mayunga sio Biblia wala sio Qur'ani.
Wanakataa Qur'ani.
Mayunga sio Qur'ani wala sio Biblia, tafadhali.
Ni nini?
Sasa wewe ndio unajua ni nini.
Haya.
Aya, mwenyekiti tulia. Tulia, hoja imefika na wamesikia. Ukweli ni kwamba wakati mwingine mambo yaenda hivyo, lakini mwalimu karibu.
Asante sana mwenyekiti. Kwanza ieleweke mwalimu wangu.
Ndio.
Kila saa wakija hapa Imprimatur, Imprimatur. Imprimatur African Bible, si ni Biblia hizo? Sasa Qur'ani ikisoma ina tatizo gani? Hiyo ni Qur'ani, iache hapo mahali ilipo.
Ni Qur'ani.
Hiyo tunaisoma mruke juu mteremke, maana ni Qur'ani.
Tafsiri ya Mayunga.
Walisema vitabu vidogo viondolewe mwalimu wangu, na vikaondolewa.
Ndio. Naam. Ndio.
Hiyo ni Qur'ani.
Aya, tulia.
Hiyo ni Qur'ani.
Tulia. Inapofika hapo sasa ni hekima ya wenyekiti kufanya maamuzi. Nashukuru sana umbali huu tumefika, na nashukuru kwa sababu tumekwisha kuwa na utaratibu.
Ndio.
Na ukweli ni kwamba hakika Wakristo niliwafahamisha hata jana kwamba kuna Biblia zinasomwa hapa African Bible, ukiniuliza mimi sijui na sijaiona.
Ungesema tuwachane nazo.
Ndio.
Kuna ingine inaitwa Imprimatur, imekuwa ikisomwa tangia siku ya kwanza hadi leo hii.
Angesema tuachane nazo. Angesema tuiache, tungeiacha.
Ndio.
So inapofika hapa basi mimi nashangaa, manake kitabu ambacho nakiona pale najua ni Qur'an na sijui mbona inakataliwa ikifika hapa.
Tunajua.
Ndio.
Na mada kama imekuwa tamu ama imekuwa wakati mwingine wanasema sindano, unapokuwa mgonjwa kudungwa sindano ndio kupona, inabidi uvumilie. Lakini kama wamekataa, najua walimu wangu wana hekima zaidi.
Ndio.
Mnaweza iweka kando, mwafundishe mkitumia Qur'an halisi na Biblia ambao wanataka.
Unaona wanafurahia.
Asante sana.
Mimi naisoma mwalimu wangu, maana ni Qur'an. Mimi nitaisoma kwa sababu mwalimu wangu lazima watu waelewane vizuri. Ngoja mwenyekiti, naongea kidogo. Maana tangia siku ya juzi mwalimu wangu, African Bible inasomwa, Wakristo wamelalamika.
Ndio. Ndio. Hapana.
Imprimatur inasomwa, Wakristo wamelalamika.
Hapana.
Hivi vitabu vingine si vinasoma, Biblia ziko pale,
We, kama ni hakusema
Ndio.
Wakristo hawajailalamika.
tuache, angesema tuache.
Mbona leo ikisomwa hiyo mnakataa? Walianza kwanza kuzungumza mwalimu wangu kusema kwanza wa Qur'ani hiyo ingine ni ya Wahindi, sio
Ndio.
Kasina, unajua unakula dakika zako 3.
yao. Ni sawa, wacha nikule, lakini sawa.
Kula dakika zako, lakini hiyo kitabu haitasomwa.
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa, lakini lazima Wakristo tuelewane. Hiyo mwalimu wangu, hebu inua juu. Hebu inua juu. Waislamu muelewe hiyo ni Qur'ani. Kama si Qur'ani, ni dakika zangu mwalimu wangu.
Ndio.
Kama si Qur'ani, kama si Qur'ani, naomba ichukuliwe na Muislamu aiweke chini akanyage kama hiyo si Qur'ani.
Ndio.
Muislamu yote asimame aiweke chini.
Hatufanyage hivyo. Hatufanyage hivyo.
Unaona, hawezi enda pale. Wacha nifundishe, wacha nifundishe.
Mwalimu, achana na hiyo, achana na hiyo kwa sababu ikiwa uoga umeingia, umewaingia uoga, hautawalazimishia.
Ndio maana yake kabisa mwalimu wangu.
Tumia vitabu vingine kwa ajili ya kufundisha.
Haya, mwalimu.
Wacha tumeenda nje hatusomi hiyo.
Kwanza mwenyekiti, hatuna ngoja wewe, hatuna uoga hata kidogo. Kama tungekuwa na uoga hatungekuja hapa. Kwa hivyo mambo ya kusema uoga hakuna. Hiyo kitabu tumesema haisomwi na haisomwi.
Amekubali hatasoma.
Basi, na usituambie sisi ni waoga, sisi waoga.
Haya, hatasoma.
Haya, iondoe.
Ndio maana nachukua hatua kuiondoa kwa ajili ya wenyekiti.
Iondoe mwenyekiti. Iondoe mwenyekiti.
Haya, fundisheni kutumia vitabu vingine ndiposa watu waelewe.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Waislamu ni waoga. Hiyo mkae mkijua hiyo. Tunaingia kwa mada dakika zangu 6, dakika zangu 5 mwalimu wangu. Dakika zangu 5.
Ndio.
Amekuja huyu mwalimu akasema hivi, akasoma Hosea 9:7.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Sikiliza hiyo.
Inasema siku za kupatilizwa zimekuja.
Kumbe Waislamu vitabu vikisoma wanakuwa wachungu. Wakitembea peke yako, oh yeye ni white. Oh pastor mkorofi. Ikifika hapo, oh, msisome, tunawajua sasa.
Mwalimu, siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Soma. Ndio. Ehe.
Israeli atayajua hayo.
Sawa.
Huyo nabii ni mpumbavu,
Huyo nabii. Kwa hiyo andiko anazungumzia huyo nabii ni mpumbavu.
huyo mwenye roho ana wazimu.
Sasa huyo nabii ambaye ni mpumbavu alafu ana wazimu ni nani? 15:6 kitabu cha Qur'ani. Farisi, mwalimu wangu usiende kwa Qur'ani nyingine.
Hii nakubali.
Farisi.
Inasema
Mwalimu wangu fanya hivi. Hata baruani weka chini.
ndio.
Weka kwa box. Baruani hiyo ingine weka chini. Hapo ni Biblia na Farisi weka chini. Haya, tuone kama Imprimatur itainuka hapo. Mwalimu wangu, sasa huyo nabii ambaye ni mpumbavu tena ana wazimu ni nani?
Ndio.
15:6 Qur'an.
Inasema hivi, na walisema kwa stihizai, ewe ulioteremshiwa mawaidha, hakika wewe ni mwenda wazimu.
Sawa? Ndio. Ni nani? Kwa hivyo mwenda wazimu ni nani? Ni Muhammad mwalimu wangu kulingana na Qur'ani.
Hatari sana.
Naona amesema takbiri, amekubali. Kwa hivyo huyo mwenye ako na wazimu kulingana na Qur'ani ni nani? Ni Muhammadi ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Wanasema takbiri. Yaani kwa nabii wenu nabii ni mbavu. Hatari sana. Akasema hivi mwalimu wangu, katika kuogopa kwao wakasema hivi eti 16:23 kitabu cha Mathayo kinazungumzia kwamba atauawa.
Ndio. Naam. Ndio.
Wapi andiko ameuawa? Si ameuliza hivyo?
Hiyo ndio ameuliza.
Akasema huyu 2:23 kitabu Matendo ya Mitume.
Hakusikiza.
Sisi tunaweza fundisha na Biblia peke yake bila vitabu vya kando na mkaelewa.
Mtu huyo alipotolewa kwa shauri la Mungu.
Ndio. Kasi anasema usisome, tunasoma, soma.
Mtu huyo alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kujua kwake tangu zamani, nyinyi mkamsulubisha kwa mkono ya watu wabaya, mkamuua, mkamuua, mkamuua sana.
Ndio. Ehe. Ndio. Nyinyi ehe. Ati si nimemjibu. Sasa ngoja utakuja kusikia hapo. Hakujibu. Hakujibu. Andiko limepatikana akauawa. Sasa sijui unang'ang'ana na kitu gani?
Usimsingizie, amesema amekubali.
Na ndio sababu mwalimu wangu kazi yao ni kuja kuboronga.
Ndio.
Ndio sababu kutoka mwanzo wale ni white.
Ndio.
Sijui SDA, sijui kitu gani. Hawa wakora sana. Mwalimu wangu 16:25 kitabu cha Qur'ani.
Ndio. 16
25 Faris.
16:25 inasema kitabu cha Qur'ani,
Ndio. Na niliwaambia kama nyinyi vidume wekeni mada kati ya Ellen White na Muhammad, nani nabii wa kweli hapa? Muone vumbi.
wanapoteza watu hivi
Kama vile Salim wanafanya, wanapoteza watu hivi.
ili wabebe mizigo ya madhambi yao kamili siku ya Kiyama, na pia sehemu ya mizigo ya wale wanaowapoteza bila ya kujua,
Yaani wanakataa Qur'ani, soma.
bila ya kuwa na elimu.
Ndio.
Hao wanaowapoteza, sikilizeni, ni vibaya mno hiyo mizigo anayoibeba.
Sikilizeni Waislamu, ni mibaya mno. Hiyo mizigo mnayobeba ni mibaya. Hiyo mizigo kuna yule ambaye mnafaa kumtwika mwalimu wangu.
Ndiyo
Kwa sababu gani? 20 100.
kitabu cha Qur'ani 20:101, watakaojitenga nayo basi kwa yakini watabeba siku ya Kiyama mizigo ya dhambi, wakakaa humo adhabuni milele.
20 100. Naam. Ehe. Ndio. Ehe.
Na ni vibaya vilioje kwa mtu siku ya Kiyama kubeba mizigo hiyo.
Kufanya nini? Ni vibaya sana kubeba mizigo hiyo. Hii mizigo unafaa kumtwika nani mwalimu wangu? Zaburi ngapi?
55:21, umtwike Bwana
Soma hiyo. Maandiko anasema mtwike Bwana naye
mizigo yako naye atakutegemeza.
Sasa huyu Bwana ambaye unapaswa kumtwika mzigo wako akutegemeze ni nani?
Ndio
13:13 kitabu ni cha Yohana.
inasema, nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Ehe. Na nani? Sawa. Kwa nini? Kwa hivyo unapaswa umtwike nani?
Yesu.
Sasa tunauliza, hao wanakataa Yesu hajakufa. Mwalimu wangu, Qur'ani imesema Yesu amekufa.
Ndio. Naam. Ndio.
Hao wanakataa. Je, Yesu ukiwa mbinguni uliwahi kufa?
Ndio.
Ufunuo 1:17.
Ndiyo manake. Ufunuo 1:17.
17. Hatari sana.
Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Naam. Naam. Kariuki rafiki yangu anaona raha sana, sawa?
Ako na kanisa Githurai. Inasema akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa,
Akisema usiogope, na soma, na aliye hai. Yesu anasema nami nalikuwa nimekufa, na tazama hata na milele.
na tazama ni hai milele na milele.
Yesu mwenyewe anakusudia, njoo ukatae.
Elimu hiyo hautaipata kwingine, ni hapa. Asante mwalimu.
Ustadh Salim Ngugi, naona ndugu yetu ameporonga aya ya 15, sura ya 15 aya ya 6, akisema Muhammad ndio mwenda wazimu.
Iko sawa, lakini
Aya iko sawa kabisa kabisa, hata ndio Waislamu wakapiga takbir, kwa sababu aya inasema makafiri ndio wanafanya
iko sawa kabisa, yani ni uchungu tu vile amesikia.
Wanasema istizai.
istizai, wanasema hivyo, na aliyesema hivyo ni nani?
Allahu akbar,
Si utajijazia. Ndio Waislamu wakasema takbir. Unajua Waislamu ni watu wanajielewa, lakini nataka tuelewane.
Inajulikana
Hebu angalia huku, hebu Wakristo wanaoamini Yesu nataka wainue mikono. Si unaona wamepungua? Tuweke chini. Wakristo wanaoamini Yesu ni Mungu wainue mikono. Wakristo wanaamini Mungu anaweza kufa wainue mikono. Si unaona?
abadan hakuna.
Kumbe Wakristo wanajua Yesu hakukufa. Takbiri Waislamu.
Allah.
Takbiri Waislamu.
Allahu akbar.
Kumbe mwalimu wa Kikristo amekuja kudanganya. Unajua sikutaka nijibu, nilikuwa nataka Wakristo wajibu.
Amedanganya.
Iko sawa kabisa.
Ama nirudie vizuri. Wakristo wangapi wanaamini Yesu ni Mungu? Mkono juu. Wakristo wangapi wanaamini Mungu anakufa? Takbir Waislamu. Kumbe Mungu wao anakufa,
Anakufa.
Anakufa.
lakini Mungu wa kweli hakufi.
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 Mungu feki ndio anakufa. Poleni sana.
Hebu silimuni,
Yaani wewe unaenda kuabudu Mungu ako kaburini. Wewe ni sawa na wale wanaabudu Ondeto, kwa sababu Ondeto ako kaburini na wao wanaamini Mungu amekufa. Ngai wa madakuaga ukiona Ngai ũrakua ũcio nĩ Ngai feki. Mungu feki kabisa anakufa huyu.
wape na kiinoro kabisa.
Yaani wewe upate Mungu amekufa ati unaenda matanga ya nani? Ya kuomboleza Mungu.
Ya Mungu.
Mungu ati Mungu ataenda kuzikwa kesho, tunalilia Mungu. Huyo ni Mungu feki. Kaida kuwaga. 15:32 Luka.
15:32 kitabu ni cha Luka.
Alafu mwalimu amenifurahisha, hajakataa kuwa shetani sio mwalimu wao, kwa sababu ni Biblia ilisema. Asa kubali hiyo.
Lakini
Yaani hawa walimu wazuri. 15:32 Luka. Hii kufa na kufufuka maana yake nini?
imemuuma kukatazwa kusoma Qur'ani ya Mashia.
Alafu Waislamu hawa ni watu wa kuhuru.
Sio Qur'ani kabisa hiyo.
Hiyo sio Qur'an.
Sio kabisa.
Hiyo sio Qur'an.
Na sisi hatukanyangi hata Biblia, wacha Qur'ani hatukanyangi.
Hata Biblia hatuwezi kanyaga. Sisi hatuna,
Atuiweka hatukanyange chini. Hiyo si tabia ya Waislamu.
tumefunzwa akhlaq. Alafu Waislamu
Tumefundishwa adabu.
Haya walimu wangu, mtoe aya na adhana iko karibu.
Inasema
dakika zangu namalizia baba.
hivi tena
Alafu Waislamu tumefurahi kwamba Mungu wa Wakristo aliuawa na binadamu.
na binadamu
Sasa Mungu anayeuawa na binadamu unaabudu wa nini? Wa kazi gani? 15:32.
tena kufanya furaha na shangwe, ili kupasa kuwa huyo ndugu yetu, ili tupasa, ili kwa kuwa huyo ndugu yetu, kwa kuwa huyo ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Maana yake kumbe kufa na kufufuka ni kupotea unaonekana, kumbe sio kwenda kaburini. Lakini poleni sana Wakristo ambao wametuambia Mungu wao anakufa. Sisi hatuwezi amini Mungu anayekufa. Mungu ambaye anayekufa, Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hakufi.
Mwenyezi Mungu hapa. Qur'ani inasema
Huyu anayekufa ni Mungu aliyeletwa na Wakristo.
255 Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, ndiye mwenye uhai wa maisha,
Haraka haraka wewe. Mwenyezi Mungu ndio mwenye uhai wa maisha, hakufi.
kusinzia kumshiki wala kulala.
Wewe ukiona Mungu anakufa, huyo ni feki, kwa sababu mimi nitakufa, mimi binadamu. Sasa na Mungu akikufa si ni sawa na mimi? Sasa huyo Mungu gani?
Haya mwalimu wangu,
Na utalaumu watu wanaoabudu Ondeto nini? Na Ondeto alikufa na Mungu wenu alikufa. Si nyinyi nyote mko draw.
Na tungoja kidogo,
mwalimu wangu, madakika zako zimeisha. Umekula sekunde 30.
tunawaalika kesho mada
Sekunde 30 umekula free.
Sabato, kesho Sabato.
Kesho tunapanga mada ya kesho.
Sisi
Nafikiri.
jana sisi mmechagua.